Profesa Ibrahim Lipumba umethibitisha kupatiwa usajili wa bodi mpya uliotolewa tarehe 12 mwezi huu na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini Tanzania, RITA. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa habari wa chama hicho Abdul Kambaya, bodi ya wadhamini iliyokuwepo awali sio halali kuanzia sasa kutokana na bodi mpya yenye wadhamini 8 kuanza majukumu yake kwa mujibu wa katiba ya CUF. Upendo Michael kwa taarifa zaidi.
Hapa ni makao makuu ya chama cha CUF Buguruni jijini Dar es Salaam, ambapo leo wamekutanisha waandishi wa habari na wanachama mbalimbali wa chama hiki, ambapo wameadhimia kuzungumzia mambo mbalimbali yanayoendelea nchini, lakini kubwa ni kuzungumzia kuhusiana na kupatikana kwa bodi mpya ya wadhamini iliyosajiliwa tarehe 12 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2017 na RITA. Lakini mkurugenzi wa mawasiliano Abdul Kambaya anaweka bayana.
Chama sasa kiko katika mikono salama, kimepata bodi na kitaanza kutekeleza majukumu yake haraka iwezekanavyo, na kamati zote zilizoundwa kwa mujibu wa katiba chama chetu zitatekeleza majukumu yake bila kumwonea haya mtu yoyote. CUF ipo tayari kuanza kama ilivyoanza mwaka 92 kuliko kuwa hivi ilivyo, lakini ndani inabomolewa.
Mara tu baada ya bodi hii kupatikana hapo tarehe 12 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2017, bodi hii ilikaa upya tena tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka huu huu 2017, ambapo waliadhimia mambo mbalimbali, na hapa katibu wa bodi hiyo anaweka bayana.
Nimeagizwa na bodi ya wadhamini niziandikie barua benki zote miamala yake ya chama iendelee kufanyika kama kawaida. Ilikuwa hivi karibuni chama chetu ngazi yoyote, ngazi ya wilaya, ngazi ya tawi, kwenye ambazo zina account ilikuwa hazina uwezo wa kuchukua fedha kwenye akaunti zake wala kuweka fedha kwenye akaunti. Na hata fedha ya ruzuku kuingia kwenye akaunti ya chama ilikuwa imezuiwa na bodi iliyokuwa inajiita bodi ya wadhamini, wakati haikuwa bodi halali ya wadhamini.
Kutokana na usajili wa bodi hiyo mpya, Malima amesema watahakikisha wanafuta kesi zote zilizopo kwenye mahakama mbalimbali dhidi yao.
Kuna kesi iliyokuwa imefunguliwa na hii bodi iliyokuwa inajiita bodi ya wadhamini juu ya wizi wa fedha za ruzuku iliyokuwa inamkabili msajili wa vyama vya siasa na mwanasheria mkuu wa serikali, inatajwa inasikilizwa leo. Bodi ya wadhamini tumeshapeleka barua rasmi na maazimio ya kikao cha bodi ya wadhamini kwamba kesi hiyo iondolewe mahakamani.
Usajili wa bodi hiyo mpya umetusukuma kumtafuta Mbarala Maharagande ambaye ni naibu wa mkurugenzi wa habari na uenezi CUF upande unaomuunga mkono Maalim Seif Sharifu Hamadi, na ametujulisha kwa sasa hawawezi kuzungumzia swala hilo mpaka pale watakapojadili katika vikao vyao rasmi. Lakini pia juhudi zetu za kuwapata wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA ili kuthibitisha usajili wa bodi mpya ya CUF zimegonga mwamba baada ya simu zao kuto kupokelewa. Hawa ni baadhi tu ya wanachama wa chama cha wananchi CUF CUF wanaomuunga mkono Profesa Ibrahim Lipumba wakiwa na furaha, huku wakiweka mikakati ya kukijenga chama kwa upya, wakidai kuwa migogoro ambayo ilikuwepo mwanzoni imeisha mara baada ya mivutano ya muda mrefu, na hii imekuja mara baada ya bodi mpya kupatikana. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.